Salati TAHAJJUD ni miongoni mwa sunan nawafil ambaye inaswaliwa saa 8 za usiku, na hii ibada ni miongoni mwa alama ya waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni waja wema. Mtume anasema da'bu salihin ni alama na ni njia ya wale wema waliotangulia, walikuwa hawawachi kuamka usiku wa manane. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu watu kama hawa, anasema tatajafa junubuhum anil madhaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tam'a, wanazivua mbavu zao kutokana na usingizi. Manake hizi ni vitu ambaye nitakana uilazimishe katika maisha yako, kuivua pale wewe, kujivua kwenye usingizi mtamu, brangeti raha, mto raha, baridi nje, kujitoa pale sio jambo rahisi, mpaka awe ni mtu mwenye imani ya kisasa. Maana yake hizi ibada inatakana tuilazimishe katika maisha yetu Waislamu. Haiwezi kuja kwa bahati nasibu, ni lazima uilazimishe kwenye maisha yako, na ndio itakuwa na itazoea, na mwisho wake ukiyakosa ndio utaona dhiki. Ya laiti kila mmoja wetu angelijua fadhila ya TAHAJJUD, hakuna hata mmoja wetu angelikosa hiyo angalau kwa wiki mara moja, kwa wiki tu mara moja. Mtume anasema innal abda idha qama yusalli atahu almalik yastami'u alqur'ana wa yadnu wa la yazalu yastami'u wa yadnu hatta yad'u fahu ala fihi. Subhanallah, yani huyu malaika hatoacha kukusikiza wewe na huko anakuja karibu yako. Wewe unasoma tu kwenye kiamu leli, wewe hujui malaika anakusikiza tu, anakuja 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 na huko anakusikiza mpaka atafika mbele yako, wewe humuoni. Atafanya mambo ya ajabu sana pale. Atachukua mdomo wake ataingiza ndani ya mdomo wako wewe. Ndio unaona hapa wanazuoni wanakubaliana kwamba qiyamul layl, swala ya TAHAJJUD, intakana usome kwa sauti kama anavyofanya imam katika swala ya tarawih. Maana yake usome kwa sauti, malaika pia wanasikia. Ndio unaona hapa umuhimu wa Muislamu leo kuhifadhi baadhi za aya kwenye Qur'an. Ndio lazima uhifadhi. Si wewe leo umetoka madrasa miaka 30 imekatika, ulihifadhi kul wallahu na wal asr, mpaka leo unaanza kuzoeka. Unaanza kuzeeka leo. Fala yaqra'u ayatan illa kanat fi jawfi almalik, hatosoma huyu mja aya moja isipokuwa itakuwa inaingia katika mdomo wake malaika. Malaika ambaye hawamuasi Mwenyezi Mungu wanafanya kama walivyoamrishwa, wanachukua midomo yao takatifu wanaingiza katika mdomo wako na yangu. Sisi ambaye leo tumejaa udhaifu mwingi, mimi na wewe ni nani jamani? Malaika achukue mdomo wake aingize katika mdomo wangu mimi, na udhaifu wote ambayo tumejaa nazo Waislamu. Mimi ni nani? Wewe ni nani? Yani kwa tendo gani? Tendo ya mtu kuamka katika TAHAJJUD katika usiku wa manane.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.